Yani unakadiri kadiri unavyokuwa wewe unavyokuwa mkubwa, maanake unakaribia nini? Kufa. Kwa hiyo kule mwisho unatakiwa uongeze. Umeelewa vizuri eh? Yeah. Sio tena unakaribia kufa ndo unaacha kufanya, unapunguza. Umeelewa vizuri? Mwenyezi Mungu amelihimiza hilo. Sawa sawa. Mwanadamu siku zote anaamka ala safari, anasafiri, na hakuna kinachofanyika isipokuwa vitu viwili kwa pamoja. Anakuwa baidan minad dunya qariban ila alqabri, kama mjui shauri zenu. Yani ukilala ukiamka dunia inakwenda nyuma, kaburi linakusogelea. Kullu ma ati fahuwa karibu. Mfano mimi sasa hivi nishafika 50 na kitu huko, naingia 60 huko. Manake nilipotoka ni wapi? Ni mbali sana. Ninapokwenda ni pale napaona karibu tu. Yani uongo eti kwa akili nilokuwa nayo sasa hivi nijione nakwenda mbali, natoka karibu. Mimi nilikuwa kama nyie. Hebu simama yule kule, mwana yule mdogo mdogo kabisa yule pale. Hebu simama. Wewe hapo, rafiki yangu. Jina lako nani vile? Idi. Mimi nilikuwa kama Idi na chini ya Idi. Afu nilikuwa vile vile mfupi mfupi vile. Cheusi cheusi kama vile vile. Kinunda nunda kaa ndugu yangu. Umeelewa? Nilikuwa kama vile mdogo mdogo naonekana macho tu. Watu wote huko mtaani wakaniita Alidi, Alidi, Alidi. Lakini leo umeona nilivyokuwa? Giant one, yani mtu mmoja mrefu mkubwa mkubwa na sauti nini, nikikutizama kaa chini unakaa. Sasa hii isintie kiburi, inaonyesha kwamba sasa hivi unafanyaje mzee? Unakufa. Hivyo mimi na nyinyi naokadiriwa kufa hapa mapema ni mimi. Mipango ya Mungu iko pale pale. Naweza kumuua hata yule kule sasa hivi ukafa tu. Sawa? Lakini ukweli wa haraka kabisa kwamba baina nyinyi na mimi atakayetangulia kuzikwa mimi. Au mnaogopa kusikia hivyo? Sasa mtaogopa mpaka lini? Na ndio ukweli usiokuwa na shaka ndani yake. Sasa inatakiwa kadiri unakuwa, umeelewa Sheikh Fadhili? Unatakiwa uongeze kuchakalika.